Dar es Salaam, miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi barani Afrika, linakadiriwa sasa kuwa na zaidi ya watu milioni 6,700,000, ikiwa ni ongezeko la asilimia 5.24 ya idadi ya watu kwa mwaka 2019. Haya ni makadirio ya Umoja wa Mataifa. Takwimu hizi zinalifanya kuwa jiji la 9 duniani kwa kiwango cha uzalishaji wa taka ngumu kutokana na kasi ya ongezeko la watu. Inakadiriwa kuwa wakazi wa Dar es Salaam wanazalisha zaidi ya tani 4600 za taka ngumu kila siku, na hii ni sawa na wastani wa kilo moja ya taka kwa mtu mmoja kwa siku. Vikwazo vya kimiundombinu ni miongoni mwa changamoto katika kuratibu taka ngumu, kwa sababu watu 7 kati ya 10, sawa na asilimia 70 ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, wanaishi katika maeneo ambayo hayajapangwa na mengi ni ya watu wa kiwango cha chini na hayafikiki kirahisi.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunawapa hawa kama vile waokota makopo, anakuja anachukua roba, anaenda anatupa sehemu ambayo mtu huelewi. Anaweza akachukua hapa kwangu akaenda akalitupa chochoro ya nyumba ya pili, sababu uchafu utakapokuwa umekusanya sehemu mpaka takataka zimeoza, mpaka viroba vinakuwa vimeshachoka, unategemea nini kama sio milipuko ya magonjwa?
Labda unaweza kukuta labda yule anayekuja kukuchukulia taka nyumbani anasema naenda kukutupia, labda vile anavyokuja akikuta mzigo, labda anaweza kukuambia shilingi 4,000. Umeona? Sasa ina maana kwa mwezi utajikuta unalipa hela nyingi.
Alafu kibaya zaidi sasa hivi ni wanasemaje, ni hali iliyopo sasa hivi ya wengi kutumia hizi pampers. Sawa, hizi taulo za watoto. Kwa hiyo utakuta wengi kama mtoto ameenda kwenye haja kubwa, anaibeba ile pampers anaweka katika kiroba. Lakini kumbe kiroba kile hakijafungwa. Kwa hiyo mvua ikinyesha na yule hataki kutoa takataka, ina maana kwamba nzi anahamisha sasa kutoa ule uchafu ambao kwenye kiroba kuingiza katika milo. Na milo yetu tunafahamu ni msongamano tulivyo, muda mwingi iko wazi.
Kwa hiyo na maana ilikuwa inatufanya yani saa nyingine labda tuchimbe mashimo kama mtu ana eneo. Kama mtu hana eneo labda atachoma. Lakini nayo ilikuwa inatupa athari. Mitaro ilikuwa imezibwa na kusababisha mafuriko kwa sababu maji yanakuwa hayapiti sehemu ambayo husika.
Halmashauri ya Manispaa ya Ilala Dar es Salaam imeweka utaratibu wa kugawa maeneo yake kwa kuzingatia viwango vya kipato cha watu ili kuhakikisha maeneo yote yanafikiwa na watoa huduma ya usafi.
Katika maeneo ya kipato cha juu, hapa kuna wakandarasi wakubwa halmashauri wamewaweka. Tukisema mkandarasi mkubwa ni mkandarasi ambao anatumia vifaa, kwa mfano magari makubwa compactor za kubebea taka, lakini vile vile ana mfumo mzuri wa utumishi katika kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo makampuni kama hayo ndio tunaweza kuyapa maeneo ya kati. Kipato cha kati unapata makampuni yale yanayokuwa. Kwa mfano katika makampuni hayo unakuta alianza kikundi mpaka sasa hivi anakuwa na magari, anaweza kubeba taka, lakini uwezo wake si sawa sawa na hizi kampuni zilizopo katikati ya mji. Na kipato cha chini kule kuna vikundi ambavyo vinakuwa ili viweze kufikia kipato, waweze kufanya kazi kipato cha. Kwa hiyo mtu akigraduate kutoka katika kile kipato cha chini anahamia kwenye kipato cha kati, na huyu akigraduate kutoka kipato cha kati anahamia kwenye kipato cha juu.
Mwanaasha Ali kupitia kampuni yake ya Kimwede ni miongoni mwa wakandarasi wa kati wanaofanya kazi katika maeneo ya kipato cha chini.
Kwenye tenda, kitu cha kwanza nakwambia lazima uwe umesajiliwa. Mimi ni mwanamke lakini Kimwede imesajiliwa. Uwe labda na tax clearance kuonyesha kwamba unalipa nani hii mapato yale ya serikali. Kimwede analipa. Unaweza kwamba uwe na leseni ya biashara, Kimwede ana leseni ya biashara. Watakuja watakagua, watakukuta vile vifaa vya kufanya kazi unavyo. Sasa utaona utofauti wake uko wapi? Kumbuka kwamba Kimwede hana zile nani hii, hana yale magari ya kusaga, compactor zile, sawa? Lakini kwa sababu sina yale magari ya kusaga, mimi ndio maana nashindwa kuomba Kariakoo. Lakini kutokana na vifaa ambavyo nilivyokuwa navyo mimi kwenye hizi kata, nani wanasema kata za pembezoni, mimi nakidhi hivyo nani hivyo vigezo.
Gari limeshafika, epuka kipindupindu, epuka dengue, lete taka, toa takataka.
Nachoridhika kwamba wanatuma watu wenye matoroli zile takataka ambazo ziko kwenye vichochoro ambavyo gari haliwezi likafika katika lile eneo. Wale wenye toroli wanaona wanatoa hizo takataka huko kwenye vichochoro, wanapakia kwenye toroli, wanakuja sehemu ambapo gari ipo, moja kwa moja zinapakiwa kwenye gari, tofauti na ile kukusanywa kwanza sehemu alafu baadaye ndio gari ije ichukue. Kwa sababu kipindi cha nyuma Takataka zinaweza zikawekwa hapo barazani nyumba ya pili, tulipokuwa tunakusanya kwa mjumbe wetu, zinakaa zinamaliza saa nyingine hata siku 4 hata siku 5 hazijakuja kufanya nini? Hazijakuja kubebwa na gari. Lakini sasa hivi tunashukuru kwamba mjumbe wetu akitangaza kwamba toeni takataka, basi ujue gari linakuwa tayari limeshafanya nini? Limeshafika eneo la tukio.
Yapo maeneo kwa hususa hapa tulipokuwepo, magari yanapita, vitololi vinapita, na ukiingia kwenye mitaa, mfano uingie mbele kidogo, kwenda kule utakutana na changamoto, vitololi kule havifiki. Kule kuna mfereji mkubwa, maji machafu yanayotoka magengeni yanapita. Sasa ile tayari shablock, hata baskeli haiwezi kapita kule, takataka zitoki huku hazitoki. Kwa hiyo wenzetu wa pale ndani kutoa takataka ni tatizo.
Usogeze, tutasogeza kwa sababu wakati kama zikifuatwa kwa wakati, na maana kidogo hata mimi ubebaji kidogo inakuwa nafuu, mzigo si unakuwa mdogo zaidi, napeleka. Unaona? Lakini sasa kama zikichelewesha zikiwa nyingi siwezi.
Ili kuimarisha uwajibikaji, ni muhimu mkandarasi kuwa na kanzidata ya kaya anazohudumia na historia ya ulipaji wa tozo ya taka. Hapa ndipo nguvu ya teknolojia inapochukua nafasi.
Lakini nikitaka kumchambua,
Musa Kalokola na Michael Kimolo wamebuni programu tumishi iliyopewa jina la EcoShilling inayomwezesha mkandarasi kusajili mitaa anayohudumia, wafanyakazi wake, mteja mmoja mmoja, makundi ya wateja, awamu za makusanyo ya tozo, kuwajua wadaiwa na malipo ya kielektroniki.
Kubwa ni kutambua kwamba wateja wapo wangapi mtaa huu, maana zile rekodi zilikuwa zinakuwa stored kwa kutumia madaftari, kitu ambacho hakiko reliable in the long run, na pia kwamba uhalisia wa wale watu pia inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ana watu 5,000 kumbe ana watu 10,000. Lakini pia kupata summary ya makusanyo katika huo mtaa husika. Tunasaidia pia kucapture GPS location kwa kila nyumba ambayo inakuwa imesajiliwa. Kupitia tu application anaweza akajua kabisa huyu mteja anapatikana mtaa fulani, na akifuatilia ile ramani kupitia hizi Google Map ile pale anaweza kuona kabisa ile nyumba iko kilomita ngapi, kona gani, anaona kabisa. Inasaidia hata mfanyakazi mpya anapokuja anaweza kujua kabisa ile nyumba iko mahala gani, badala ya kuuliza uliza, au kama huyu hata mfanyakazi ambaye alimsajili awali hayupo.
kuna yule ambaye atakuwa na e-POS machine, sawa, anatembea nayo mtaani, atakapokwenda kwa mteja atatoa risiti pale pale mteja anapokuwa amelipa. Jioni wanaporudi wao, unasoma ripoti kwenye hii mashine, itakupa taarifa kwamba hawa watu wamekusanya kiasi gani. Lakini kila anayekusanya pia katika eneo lake tumetengeneza wanasema takwimu. Kwa hiyo hizi tumeziingiza katika kompyuta hizi PC machine. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba yule ambaye amefanya muamala kule moja kwa moja, sawa, huku inakuwa inatuonyesha kwamba ameshafanya huo muamala. Hii inatusaidia baadaye kubaini ni wangapi ambao wamelipa na wangapi ambao hawajafanyaje, hawajalipa.
Maeneo haya yanatofautiana pia hata utoaji wa taka, wa ada ya taka. Hapa mjini kati ambako ndio kipato cha juu, kwenye nyumba ya kawaida inaanzia shilingi 8,000 mpaka shilingi 15,000. Lakini kipato cha kati kinateremka kuanzia hapo 8,000 hapo mpaka unafikia kwenye shilingi 5,000. Na kipato cha chini kinaanzia shilingi 5,000, lakini tumekipunguza tena, kimekuwa sasa kwa sheria mpya ni shilingi 3,500 mpaka 2,500. Maana kwa wastani mtu anatakiwa alipe shilingi 100 kwa kipato cha chini kwa siku.
Kilichobaki sasa ni wajibu wa kila mmoja katika kuratibu taka, ikiwa ni pamoja na kuzitenga kwa kuzingatia uwezekano wa matumizi mapya ili kupunguza mzigo mkubwa unaotupwa dampo la Pugu Kinyamwezi, eneo ambalo limetengwa kisheria.
Dhana ya uchambuzi wa taka ni dhana ambayo kimsingi inahusisha watu wote, mzalishaji takataka na yule mtoa huduma wa takataka, yaani wale wakandarasi. Kabla takataka kumfikia mkandarasi, inaanza na mwananchi. Kwa hiyo mwananchi kwanza ni lazima ajue ni aina ipi ya takataka ambayo kimsingi itatakiwa ifike dampo.
Kwenye recycling kuna concept ambayo tunaitumia inaitwa taka ni mali. Tukiuanzisha kutoka katika level ya mtaa, mtu akatenganisha chupa, plastiki na mabaki ya chakula. Haya mabaki ya chakula yataenda kwenye mifugo moja kwa moja, kiasi kwamba hayatakwenda dampo. Lakini hizi chupa za plastiki zitauzwa, atapata hela. Lakini vile vile hizi chupa za Za kawaida zitapelekwa kwenye kiwanda cha chupa kusagwa na kurudishwa, na hata chuma kitauzwa. Kwa hiyo unakuta karibuni matirio yote aliyozalisha, vitu vyote alivyozalisha havitaweza tena kupelekwa dampo. Maana yake kwamba dampo halitaweza kujaa, lakini vile vile halmashauri hazitatumia fedha nyingi kuhakikisha kwamba watu wanabeba taka kupeleka dampo. Lakini pia vile vile kwa kufanya hivyo tunajikuta kwamba pia tunawafanya wananchi wanapata kipato kutokana na zile taka.
Uratibu wa taka mijini ni huduma muhimu ya kijamii inayohitaji uwajibikaji wa pamoja kati ya mwananchi ambaye ndiye mzalisha taka, mtoa huduma na serikali kwa maana ya msimamizi.